Namna hiyo, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo ndani ya Tanzania, tumerejea tena na nguvu kubwa zaidi ambayo nilikuahidi kwamba tutaendelea nayo. Tulikuambia tangu mwanzo kwamba leo ni Februari mosi ya mwaka 2025 na tukasema ukiambiwa safari inaanza, sharti la kwanza ni kukaza buti ili uweze kuenda sambamba na hiyo safari. Bila shaka tumerejea tena hapa na nguvu kubwa na tushakaza buti kwa ajili ya kumulika yale mengi ambayo yamesalia katika ungwe au katika anga ya kimichezo na burudani. Langu jina ni Hussein Shafii, kama ambavyo umekuwa nami katika saa ya kwanza, ukiniita hivyo inakuwa poa zaidi na ndo naitika. Nipo na Gabriel Anthony pamoja na Khalifa Mgaya, wale wale wachambuzi makini wa masuala mazima ya michezo. Lakini kwa sasa tuna ugeni maalum hapa studio ambao umetutembelea na umekuja na msingi wa maana wa kuelimisha jamii kuhusiana na dhana zima ya kuweka maadili mema katika familia ama katika masuala mazima ya ndoa. Ikumbukwe katika takwimu za hivi karibuni, baadhi ya ndoa zimekuwa zikiharibika ama zikivunjika kutokana na sababu mbalimbali. Moja kati ya sababu hiyo ni mmomonyoko wa maadili katika jamii na watu wengi wakizidi kulaumu na kunyoshana vidole. Lakini watu wenye jukumu kubwa zaidi la kuhamasisha masuala ya umoja na mshikamano katika jamii ni watu wa dini mbalimbali wakiendelea kuweka katika msingi huo. Sasa tunao wageni hapa, niwakaribishe bila shaka tuje kwa pamoja. Karibuni sana tuweze kumulika yale ya kimichezo. Tunajipanga huku na nasikia mmeingia na kionjo au mnakuja na kionjo chenu, tujue ni kitu gani hiyo. Bila shaka ni zawadi pendwa kwetu. Karibuni sana, karibuni sana. Tujue ni zawadi gani mliokuja nao. Karibuni sana. Naam, karibuni, karibuni, karibuni sana. Bwana, habari ya kwenu? Salama. Hebu kabla tujaanza yote, tuanze na wimbo wenu ambao mmekuja nao. Tunasikiliza? Yeah, sawa. Ndio. Anaanzisha nani? Haya. Studio wataweka mambo sawa. Mkianza tu studio wanaanza. Yeah. Haya. 1, 2, 3, tuanze.
Siku yetu muhimu, ni siku yetu muhimu sana, ni siku yetu mpenzi, ni siku yetu muhimu sana, ni siku yetu muhimu, ni siku yetu muhimu sana, ni siku yetu lazizi, ni siku yetu muhimu sana, ni siku yetu muhimu, ni siku yetu muhimu sana, ni siku yetu mpenzi, ni siku yetu muhimu sana.
Ni siku yetu muhimu sana, ni siku yetu muhimu sana. Bila shaka msikilizaji ama mtazamaji wa TBC1 umefahamu na kusikia ujumbe. Ni siku yetu muhimu sana. Bila shaka ni maadhi ama ujumbe uliobeba maadili mazima ya kuhusiana na swala zima la ndoa, na ujumbe wao makini wanauelezea katika wimbo huo. Sasa tuanze na Geoffrey. Geoffrey, karibu sana hapa katikati. Tueleze labda kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji wa TBC1. Maadhi ya ujumbe wenu ambao mmeweka katika wimbo umelenga nini hasa?
Tumelenga sana kwenye swala la ndoa. Yaani ni wimbo ambao ni ujumbe ambao unaenda kubariki watu, hasa wanafamilia, wanandoa ambao ndo wanaingia kwenye familia. Basi wanapoingia kwenye familia wakiingia na wimbo huu, basi nadhani wimbo ambao utakuwa unabariki sana katika familia yao.
Sawa, swala zima la ndoa hivi karibuni ama katika jamii kila siku kila uchwao ni pasua kichwa kwa baadhi ya watu katika jamii. Wamekuwa wanaingia katika ndoa katika muda mchache, lakini baada ya muda ndoa inasambaratika au inaharibika kutokana na kukosekana kwa uvumilivu na katika uvunjifu wa maadili, sababu ambayo imekuwa inatajwa ikiwemo pia sababu ya wivu wa mapenzi. Unaamini ujumbe ambao unapatikana katika ngoma hii unaenda kutibu hilo tatizo kidogo katika jamii?
Utatibu. Yaani mtu atakapokuwa amekaa vizuri na akausikiliza huu ujumbe vizuri, nadhani Atakuwa amepata kitu ambacho kinaweza kikasaidia katika ndoa yake kukwepa hizo changamoto ambazo zinatokeaga.
Ya, sawa. Unamwambiaje sasa mtazamaji wa TBC1 kuhusiana na kufuata ile misingi ya kidini ili kuendelea kulinda ndoa yake?
Mimi namshauri tu aendelee kumtegemea Mungu. Cha kwanza aendelee kumtegemea Mungu, alafu aendelee kudumu katika maombi. Unajua ndoa inahitaji sana maombi. Kwa hiyo ukidumu katika maombi, nadhani mambo yote yanaweza kwenda vizuri.
Kidumu katika maombi.
Maombi, mambo yanaweza kwenda vizuri.
Bwana, umesikia hiyo shehe?
Kaipata.
Ulipokea? Maana wakati tunaimba hapa nilikuona umeweka mkono hapa, hisia zimekutawala kweli kweli.
Unaona na sikiliza kwa umakini mkubwa.
Labda umefurahishwa na wimbo huu?
Kwani kaka wewe hujaona nani Geoffrey?
Geoffrey.
Geoffrey, kaka hujaona kwamba namna alivyokuwa amependeza na sijui my brother kama hapa nikwambie unajua.
Ndio.
Bahati mbaya mimi sina unafiki, huwa napenda kuzungumza ukweli.
Amen. Amen.
Yaani ile picha hapa nilikuwa natamani iendelee, nione sasa hivi. Yaani mwendelezo ulikuwaje? The way jinsi ulivyokuwa umependeza, yes.
Na bila shaka Switcher atafanya kazi hiyo. Masanja yuko hapo nyuma pazia pamoja na Innocent. Ya, ishakuja hiyo hapo. Huu ni wimbo mpya sio?
Ndio.
Hebu tupeni sasa watu wakija kuzungumza kuhusiana na wimbo mpya basi si lazima jamii ihamasike. Hebu tuambieni unapatikana vipi wimbo huu, lakini kuhamasisha watu namna bora ile ya kuendelea kufuata misingi ya kidini katika kuhakikisha mambo yanakuwa sawia katika jamii.
Wimbo wetu kwanza unapatikana YouTube. Yaani ukiingia kwenye mitandao ya kijamii YouTube, ukiandika Gethsemane Group Kinondoni GGK kwenye mabano, unakutana na nyimbo zetu nyingi zipo humo. Na huu ambao tumeuweka ambao ndio mpya sasa upo humo, unakutana nao.
Kwa watu ambao katika mipango ya ndoa wataka kuoa, bila shaka hapo Chigo umeoa eh?
Mimi tayari, ila kuna rafiki yangu bado.
Au bado?
Niko hapa mimi.
Kuna rafiki yako bado? Wewe bado eh?
Mimi
Mimi tayari.
awe tayari.
Oh, shehe wangu tayari.
Huu ni legend.
Na Julius Mtete naye.
Yule Mwarabu mweusi bado.
Sawa, maana huyo
Steve Kigora pia bado.
Tuko hapa sawa, tuko na champion, nipo mimi, yupo Julius Mtete.
ndo master wetu.
Japokuwa Julius Mtete
Unawataja wenzako wote bado gangana. Jimtaja alimjanga.
na Gangana pia. Yes, Yes, kwa hiyo sisi bado na tuko na nafasi hiyo, sio?
Ndio. Bado Innocent.
Yes, Innocent pia.
Innocent bado.
Yes.
Sawa sawa.
David Switcher ana ameoa.
Yaani Ino.
David.
Devi bado.
Editor.
Devi bado.
Bado kwa manake bado timu ni kubwa mno.
Devi bado. Sawa. Sawa, mtazamaji wa TBC1 sasa bila shaka umepata ujumbe makini kutoka kwa waimbaji wa wimbo huo.
Wimbo huu unatakiwa utumie sasa.
Sasa tuende tukausikie kabisa wimbo huo kwa umakini mkubwa, alafu tutakuja kuyamulika mengi zaidi. Tusikilize ukiwa una maadhi ambayo yamekusudiwa.
Amina.
Leo leo ni furaha, Mungu amenipa mke. Leo leo si utani, Mungu amenipa mke. Tampenda, tamtunza, tamjali, kila siku nasema ni mrembo, ni mzuri, nampenda mke wangu.
Linda mume wangu kipenzi. Ni siku yetu muhimu, ni siku yetu muhimu sana, ni siku yetu mpenzi, ni siku yetu muhimu sana, ni siku yetu muhimu, ni siku yetu muhimu sana, ni siku yetu lazizi, ni siku yetu muhimu sana. Mola atujalie nyumba yenye amani, furaha na vicheko kwetu viwe ni wimbo, mahaba moto moto kwetu vikatawale, upendo ukadumu. Na tena tujalie na watoto wetu wazuri. Mola atujalie nyumba yenye amani, furaha na vicheko kwetu viwe ni wimbo, mahaba moto moto kwetu vikatawale, upendo ukadumu. Na tena tujalie na watoto wetu wazuri. Ni siku yetu Ni siku muhimu, ni siku yetu muhimu sana, ni siku yetu mpenzi, ni siku yetu muhimu sana, ni siku yetu ni siku muhimu, ni siku yetu ya furaha. Ni siku yetu lazizi, ni siku yetu muhimu sana, ni siku yetu Ni siku muhimu, ni siku yetu ya furaha.
Ni siku yetu muhimu sana, ni siku yetu muhimu sana, ni siku yetu muhimu sana. Ujumbe makini ambao unazidi kusikika katika taswira tofauti za wananchi wa Tanzania. Ujumbe makini sana ukiwa na ishara ya kuhamasisha masuala mazima ya upendo wa kweli katika ndoa, na ujumbe huu ukiwagusa zaidi wenye ndoa na ukiwahamasisha zaidi kuendelea kupendana na kudumisha ni neno la Mungu kwa sababu ndoa pia ni ishara zaidi ya upendo mkubwa. Unasemaje?
Wimbo. Yaani mimi unajua umenihamasisha. Ni kama natamani kwamba jambo litokee kesho na kesho kutwa. Kwa sasa sijajua kwa watazamaji wengine.
Upako wa Bwana umekuvaa.
Yes, eh?
Upako wa Bwana umekukuta.
Uwepo wa Bwana, yes, uwepo wa Bwana tayari ushaniingia.
Yeah. Yeah.
Yes, unatamani kwamba hata hiyo siku basi la jambo lenyewe ndugu zangu kweli wawepo pale.
Yeah. Litimie. Sa mwanzo tumezungumza
Sio? Kwa kwanza upatikanaji inakuwaje?
na Geoffrey. Eh?
Upatikanaji unakuwaje?
Ah, so umekuelekeza.
Yaani ndo nawauliza Geoffrey.
Ah.
Yes, Kwa mfano labda mtu akitaka kualika sasa kwa mfano kwenye event ambayo labda ndo nani I mean ndo issue yenyewe sasa kwa mfano kwenye harusi yake labda.
Tunapatikana.
Au hamjai kuwaza kitu cha namna hii?
Tunapatikana, tunaitwa kwenye vitu kama hivyo, tunaitwa.
Ipo.
Kwa hiyo tunapatikana, mtu akituhitaji tunawasiliana naye, tunampa mawasiliano yetu, tunawasiliana naye. Alafu baada ya hapo tukishakubaliana sisi na wao na yeye mwenyewe, basi anaandika barua ambayo inakuja sasa kwenye kanisa ambalo tunasali.
Conditions.
Samora.
Yes.
Yes, kwa upande wa conditions kwamba yes.
Kwenye mawasiliano ya
Kwamba labda bwana fulani anawahitaji labda kwenda kutumika.
sasa ngoja mwenyekiti awatajie
Mwenyekiti
Chairman.
namba za
Samora, tumesikia tangu mmefika hapo ujumbe ni makini ule ule ukizidi kuhamasishwa kuhusiana na swala zima la ndoa. Kwa haraka haraka sana, muda unakimbia. Tutaka tufahamu kwa ujumla kwa faida ya jamii. Kama ambavyo mwanzo nimetoka kusema, takwimu ambazo zisizo rasmi lakini zinaonekana katika jamii, ndoa nyingi zina matatizo.
Ni kweli.
Nafasi ya muziki wa dini kuzitibu hizo ndoa iko wapi?
Nafasi ni kubwa kwa Sababu watu wa dini ndio wamepewa dhamana ya kuzifungisha kwanza hizi ndoa. Wamepewa dhamana na serikali, ndio maana hata vyeti vya ndoa vinatoka serikalini, lakini vinatolewa na wale watu wa dini. Kwa hiyo dini ina mchango mkubwa wa kuhakikisha kwamba ndoa zinakuwa ni sehemu nzuri katika maisha ya watu. Na ukiona tuko hivi wote hapa studio tumependeza, ni kwa sababu wazazi wetu waliwekewa misingi mizuri ya ndoa. Na ndio maana kusikiliza wimbo huu mzuri umelenga sehemu zote mbili. Kwanza kwa wale wanaotarajia kuingia, lakini kwa wale ambao pia wameshaingia wasijisahau kwamba labda imeshapita, waendelee kukumbuka kwamba na siku na siku tulifunga, sasa tuendelee kupendana. Ukimsikiliza bibi harusi vizuri anasema nitamlinda. Mwanamke ndiye mlinzi wa mwanaume. Kwa hiyo ukiona mtu ametoka nje anafanya kazi vizuri, ambaye ameoa, mwanamke ndio amefanya hiyo kazi vizuri nyumbani, amefanya hata baba anatoka anaenda anatembea huku akiimba, anawasalimia watu vizuri. Lakini akikosa ulinzi vizuri nyumbani kwa mama, kwa kuwa na ugomvi, hata kazi ya baba performance inashuka. Hata wachezaji mpira waliooa unakuta performance ya kwenye mpira haiko vizuri. Lakini kwa watu wa dini pia, wachungaji, madereva, marubani, kama msingi wa ndoa nyumbani kwake hauko vizuri, hata namna ya utendaji wa kazi unapungua. Kwa hiyo msingi wa ndoa ni mzuri, ndio maana tumeona tuje na jambo hili ili kulitibu hili tatizo ambalo linaonekana ni tatizo kubwa katika masalani ya kindoa.
Bila shaka ujumbe umefika kwa umakini mkubwa sana na tuwashukuru sana kwa muda wenu wa kuwa hapa. Mtazamaji wa TBC1, hawa ni kwaya
Amen. GGK.
GGK ambao wamekuja na wimbo huo ambao bila shaka umeusikia, na wakati wanatoka utaendelea kusikia kwa uchache wakati ambao tunajiandaa kumulika mambo mengine. Studio kwenu, tuwatoe wageni wetu kwa ishara wa ngoma yao, au tuite ngoma, tuita wimbo, sio wimbo
Yes. Hiyo
Wimbo kaka, sio
ya.
hiyo ngoma tena.
ngoma tafadhali.
Sawa, asante sana bwana.
Amen. Amen.
Wakati mwingine tena tutahitaji, tutawaalika kwa sababu
Yes.
Aliuliza swali,
ndio upatikanaji ya malizia swala upatikanaji ya ili mtu sasa akiwa anataka kujua ya.
Yes, Upatikanaji, yes, kwamba nahitaji mje mhudumu, si ndio? Maana yake hii ni huduma, labda kuna conditions zipi?
Okay. Tajie namba. Yeah, namba zipo.
Lakini la mwisho pia Hussein, kwa sababu hawa sio mara ya kwanza kuja hapa, nafikiri mara yao ya pili, sio?
Ndio, yeah.
Kuna siku moja nikawa natamani nipate wimbo nikawa nimesahau, lakini bahati mbaya nikajaribu kutafuta.
Bahati nzuri.
Yes, nikawa najaribu kwa sasa kwa bahati mbaya, wajua pia ulimwengu sasa umehamia upande wa digital, sio?
Bahati nzuri
Ndio.
Nikajaribu kutafuta account yao Instagram sikuipata, pengine labda ningepata labda jina ingeniwezesha mimi kwenda wapi?
Yeah.
YouTube. Yes, kwa hiyo kwa haraka haraka labda mwenyekiti.
Kuchukua ya.
Ya, kwa namba ambayo ukiwasiliana na sisi pia unaweza ukatupata tukakupa namna ambavyo wimbo unaweza ukaupata ni 0713 00 67 63, 0713 00 67 63. Ukitutafuta hapo tutakupatia maelekezo yote ambayo unaweza ukapata nyimbo, unaweza ukatupata sisi, unaweza ukalipata kanisa, namna ambavyo vitu vyote tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja.
Kanisa linapatikana wapi hapa Dar es Salaam?
Kanisa linapatikana maeneo ya Kinondoni.
Kinondoni.
Yes.
Sasa.
Ananasifu, maeneo ya
Ananasifu.
Na nasifu, okay,
Ananasifu pale.
Na mna account yote ndani za mitandao ya kijamii?
Kinondoni. Instagram.
Akaunti zipo, ukiingia Instagram ukiandika Gethsemane Group Kinondoni
Zipo.
Okay.
GGK unakutana na nyimbo zetu, utakutana na mambo yetu mengi hapo. Na Facebook, ukiingia TikTok, ukiingia jina ni hilo hilo, unakutana na vitu vyetu vyote.
Sawa. Basi ya, sawa.
Twitter pia tupo.
Bila shaka ujumbe makini umewafikia wale walengwa ambao umekusudiwa zaidi kupata wimbo huo. Tunakaribisha tena kwa mara nyingine, lakini kwa sasa tuwaage.
Amen, amen. Asante sana. Amen.
Ya, wakati mnaondoka studio wanafanya makeke na nyie mnaweza mkawa mnaimba yeye akapela, mnapiga ile bila.
Wanatupa akapela.
Mtaalamu yuko anatengeneza baba. Simuona mambo yake zipo.
Au bwana ni mchoyo.
Bwana, watu moja kati ya sifa kubwa watu wanaoipenda hapa wakija ni studio ambao unakuta kila kitu.
Yes. Yes.
Sema hakuna studio nyingine Tanzania mbali na TBC, studio ambayo ina jiko.
Chai. Hakuna studio nyingine duniani umepata huduma.
Yes.
Makofi tafadhali kwa TBC, makofi tafadhali.
Amina, amina, amina.
Sawa sawa, basi tuwashukuru sana Samora mwenyekiti pamoja na Kundi
Akapela, akapela kaka.
Yeah.
pamoja ambao mmekuja, tuwaage sasa. Wakati mnatoka mnaweza mkawa mnaimba taratibu.
Okay, tunashukuru.
Sawa. 1 2 3.
Siku yetu muhimu ni siku yetu muhimu sana, ni siku yetu mpenzi, ni siku yetu muhimu sana, ni
Muhimu ni siku yetu muhimu sana, ni siku yetu.
Namna hiyo, mtazamaji wa TBC1, ujumbe uliopatikana hapo ni makini kweli kweli, katika kuisaidia jamii ambayo ina migogoro ya ndoa kwa kiasi kikubwa, kutokana na zile taarifa ambazo zinaonekana mbalimbali katika magazeti na vyombo vingine vya habari. Matukio ya kuripotiwa kuvunjika kwa ndoa nimekuwa ni kitu cha kawaida sana, lakini watu wa dini kama hawa wana mchango mkubwa zaidi katika kuhakikisha ndoa za watu zinadumu tena kwa muda mrefu zaidi. Wakati ambapo wapo hapa studio wageni wetu, Halifa Mgaya, kocha mchambuzi, ulikuwa unatabasamu sana, hebu tuambie siri yako.
Ndio. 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 Sana sana sana. Unajua kabla ya kusema siri yangu, nimekumbuka kisa kimoja. Wakati nakuja ofisini, nimepanda kwenye chombo cha usafiri, nikamsikia kondakta anasema, anaita vituo vya sehemu ambayo ametoka. Umeelewa? Yaani anaita vituo, kondakta
Conductor. Sehemu ambapo watu wanataka kushuka au?
ambapo tumetoka.
Ah, okay.
Sawa, yani tunakuja hivi lakini yeye anaita vituo vya nyuma.
Mshapita.
Tushapita. Yani mawazo yake ni kwamba ndo tunaenda.
Ah, wakati mshapapita huko.
Wakati yani alafu baadaye akasema bwana we, nyumbani leo nilivyoamka huko eka eka tupo yani
Kashachanganyikiwa mche.
Kama mkubwa mwezi ukamuelewa.
sasa mimi nikamwelewa. Kwa yani aliposema kwamba utulivu unaanzia nyumbani, unaanzia kwa mke, unaanzia kwa familia. Ndio hapo wakati anazungumza ndio nika recall kile kisanga. Yani anaita tena yuko serious.
Yaani kwa mfano tutoe mfano sahihi. Tumeshapita Mwenge, tunaenda Tegeta, tuko Tegeta kule. Anasema wa Mwenge, wa Mwenge shuka.
Yani ili nikupe uhalisia wa tukio lenyewe.
Fanya kama konda.
Mimi nimetoka
Fanya kama konda.
Fanya kama Konda.
sawa, kama nimetoka Sinza kwa Rebi.
Wewe fanya kama konda. Lakini wewe sio conductor kaka.
Unatoka Sinza kwa Rebi.
Sinza kwa Rebi. Tuko Mori. Yeye anaita kwamba tunaenda Manzese gerezani.
No.
Bana Manzese gerezani, Manzese gerezani. Sasa dereva yake anauliza, Manzese gerezani vipi ndugu? Au nigeuze gari?
Au ageuze gari?
Au dereva, au nigeuze gari ndugu yangu. Sasa ndo naambia aya, bana nimechanganyikiwa kabisa yani.
Sasa
Ni nyumbani huko ni
Hayuko vizuri.
hiyo ashukurie dereva ni mstaarabu.
Sasa angekuwa ndo dereva, mtu asumu Konda angekuwa ndo dereva.
Dereva naye mambo yasingekuwa mazuri nyumbani, asingeamshwa uzuri. Sawa.
Wote wangekuwa
Hebu pata jibu, nini kikitokea?
Umeona sasa, umeona kumbe kuna umuhimu kwenye hizi familia zetu.
Nini kikitokea? Lakini naamini wakubwa wenzie mmemuelewa.
Naam, Chigo.
Au unasemaje Chiku?
Chigo anataka kuingilia hapo kidogo.
Hebu sema kitu Chiku.
Yani nyumbani kukuwa na utulivu, hata kazi zako ambazo unaweza kuzifanya basi unaweza kuzifanya kwa utulivu kabisa. Lakini kama nyumbani siku ambayo umeweza kutoka, lakini umetoka tu hakuna utulivu wa aina yoyote, basi hata pindi unapokwenda kazini, baada ya kuweka, kama wewe unapika chakula, baada ya kuweka chumvi, basi unaweza kuweka hata sukari, kutokana tayari kule nyumbani tayari jinsi ulivyotoka hakukuwa
Tena Chigo, tena ndugu yetu Chigo, yani Mungu kwa kweli, Mungu
Basi na mimi
vizuri.
Chigo kwa kweli, yani wewe mimi nitakuwa nakuweka kwenye maombi sana ndugu yangu, kwa sababu wewe shemeji yetu Mungu ambariki sana.
tukuombee sana dua shehe. Ukikosea
Kwa sababu si ukatunywesha chai ya chumvi.
Ukikosea tu.
kabisa.
Itakuwa sio sawa.
Kwa hicho kisanga ndo kilikuwa kinaipa, lakini pamoja na masuala mengine mimi binafsi nashukuru nyumbani kwangu, alhamdulillah.
Yeah. Okay. Sawa.